Okay, kwa Christian rapper vitu nguzo ambavyo anatakiwa awe navyo ni kukua kiroho, ambapo anaweza akawa na mwongozo kutoka kwa mchungaji, na ni vema zaidi ukawa na wanaokuongoza kiroho ambao hata hawapendi hiphop, kwa sababu kuna tatizo ambalo linatokea. Mtu unataka atakaye kuongoza awe ni rapper mwenzako, awe ni mtu ambaye mnaweza mkacommunicate mka katika ile njia yenu, lakini sio lazima. Ni vizuri sana mtu anayekukuza kiroho asiwe na hata na mapenzi sometimes, hata muziki unaofanya. Kikubwa yeye anachofocus ni kukuza wewe kiroho. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uwe na seko, uwe na marafiki ambao wanahitaji kusonga mbele. Watafutaji wenzako, wanasema kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Lazima upate watu wenzako ambao wana uwezo mzuri kimziki na wanatamani kuweza kusonga mbele. Hawa wanaweza kukusaidia sana. Na ukikosa watu ambao ni Christian rappers wenzako kukuboost kila siku, tunashukuru Mungu sasa hivi kuna mitandao. Hiyo inaweza kukusaidia sana. Mimi nilivyoanza nilijua mimi ni Christian rapper wa kwanza duniani. Sikujua kama kuna mwingine. Lakini kwa msaada wa mtandao nikajua wengine, na hao wamenisaidia sana kwa sababu nikawa na think globally, lakini na act katika mazingira yangu ambao ni local, ambao yananizunguka. Kwa hiyo unaweza ukapata watu wa boost, wa kukutrain, lakini endapo kama utawapata kabisa physical ni wazuri zaidi, wanaweza kukusaidia. Lakini jambo la tatu, lazima uwe na akili ya namna gani ya kusukuma mziki wako, kwa sababu ukikua vizuri kiroho na ukaongezeka kipaji chako, kukuza skills, una jukumu la tatu la kuweza kusambaza mziki wako, kuweza kufikia watu, ku build audience. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni sehemu nyingine ambayo inahitaji tena ufahamu. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa ku reach out na kuweza kujua wengine ambao wametangulia wanafanikiwaje. Jambo lingine, vunja barriers. Hamna mwanaume ambaye anaishi dunia wanaume tu. Hakuna mwanamke ambaye anaishi dunia wanawake tu. Kwa hiyo wewe sio sababu ni rapper basi utafute uzunguke na rapper tu. No. Watu wote wana maana, watu wote wana msingi, kila kipaji kina nafasi yake. Kwa hiyo kutana na watu, jenga connections. Hao watakusaidia na utaweza kujua namna gani ya kuweza kuchangamana na kufikia watu wengi zaidi. Jambo lingine, focus katika kubuild value, kuongeza value katika maisha ya mtu. Kipaji ulichopewa sio kwa ajili ya wewe kuonekana kama nyota, yani kung'aa tu kwa ajili ya watu wote. Mwisho wa siku hata nyota nayo ikimulika mwanga inatusaidia huku kuona. Kwa hiyo usijifocus wewe mwenyewe, usifocus tu kwa ajili ya kujionyesha kwamba wewe ni bora, usifocus tu kwamba wewe ndio ukapate kusikilizwa, lakini focus katika kuongeza value. Mwisho wa siku hata ukiondoka, hiyo ndio itakuwa legacy yako, kwa sababu kuna mtu atakuja kusema ese, kuna wimbo wako ulitunga ulinisaidia hivi, kuna ushauri wako ulinipa ulinivusha sehemu fulani, kuna sehemu fulani nilikuwa nakwama uliweza kunishika mkono. Kwa siku zote focus katika kuongeza value katika maisha ya watu. Yeah. Okay, kwenye secular hiphop kwa ujumla, not secular hiphop, hiphop kama hiphop, five pillars zake kuna DJing, kuna graffiti, kuna MCing, kuna freestyle na kuna breakdancing. Unaweza ukazi apply hizo katika mziki wako kama rap. Lakini sasa nikupe hii mawazo yangu mimi. Mawazo yangu mimi ni kwamba hatujafungiwa. Sio kwa sababu ulisikia hiphop ina system fulani, sio kwa sababu ulisikia kipaji fulani kina system fulani na ukaendeleza hivyo hivyo. Unaweza ukabuni cha kwako. Unaweza ukawa kwenye mziki wako usitumie hizo pillars, unaweza ukatumia tu zile ambazo zinakuhusu au zile ambazo una feel, na unaweza ukaongeza nyingine ndani yake. Lakini fanya vile ambavyo Mungu atakuwa ameweka ndani yako. Kuna mtu ambaye anaweza asitumie graffiti, kuna mtu anaweza asitumie DJing, lakini pia unaweza ukaangalia watu ambao unawafikia ni watu aina gani, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi graffiti ni nini, hata ukimuelezea mara 800 hataweza kuelewa. Kwa hiyo wewe kuwa flexible. Bruce Lee aliwahi kusema kwamba be like water my friend. Maji ukiweka kwenye sahani yanakuwa shape ya sahani, ukiweka kwenye kikombe yanakuwa kikombe. Maji hayo yanaweza yakatoboa sehemu, maji hayo yanaweza yakaflow sehemu. Kwa hiyo wewe angalia target audience yako ni ipi, chagua kile kinachokufaa, ongezea kile ambacho hakipo. Mwisho wa siku ndio ubunifu unapoanzia.
Okay. Kitu ambacho mimi siku zote huwa kinanitia moyo ni pale ambapo natunga wimbo wangu and then nakuja nauleta mbele za watu, alafu kila mmoja anakuja na testimony zake. Kuna mwingine ananiambia umemuencourage, kuna mwingine ananiambia umemuinua, kuna mwingine ananiambia anaona vitu vingine vikubwa hata kwenye maisha yake kwamba vinaenda kufunguka. Hiyo inanitia moyo pakubwa sana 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 sana. Apart from music, mi ni mtu ambaye napenda kusupport. Napenda kusupport kwa namna ambayo naweza. Iwe ni mawazo, consultants. Kuna watu wengi ambao nimeweza kuwasaidia ambao walikuwa wanataka wajue njia wapi pa kwenda hapa na hapa. Lakini pia nashukuru Mungu nimeweza kubuild connections na watu wengi. Kwa hiyo inaweza ikamsaidia. Kuna mtu mwingine naweza nikampa tu connection ambao ikamsaidia katika career yake nzima. Kwa hiyo nashukuru hicho kitu, lakini pia ni mtu ambaye nafanya na clothing line inaitwa Nuru ambayo inatengeneza nguo hizi ambazo ni njia pia ya kufikisha ujumbe wa Injili. Na unajua lazima utupie, yani ukishakuwa na neno kichwani lazima uwapie fresh. Rappers nyinyi ni wavivu, mnazingua, hamfuatilii. Unakutana na mtu unamuuliza wewe rapa gani unayemfahamu, hajui, yani hajui kabisa. Anakwambiaje? Yani mimi sifuatiliaji. Ushawahi kuona ile mama anakuletea simu umtengenezee, alafu kisha mtengenezea, kesho anambia mama, hivi unakumbuka pale? Hajui yani nani simu yake. Kwa hiyo ni hivyo, yani unakuta rappers wengi sana ni wavivu, hawaelewi lolote linaloendelea huko nje, hawajui wenzao wamefikia wapi. Huu mziki hamjaanzisha nyie jamani. Sawa, kipaji mnacho, umezaliwa nacho, Mungu amekupatia, lakini kuna wenzako ambao tayari kupita hiyo njia. Ukitaka usipotee njia, muulize ambaye anarudi, najua. Kwa hiyo tafuta wenzako ambao wametangulia, reach out. Afu hiyo tabia yenu ya kujifanyia wagumu, yani kwamba mimi naweza kila kitu, hiyo ndio inayowakwamisha. Najua kuna watu wengi ambao wanajua mambo mengi wangeweza kuwasaidia, lakini kwa sababu mnataka kuvimba, na hapo ndo mnapofeli. Umeona? Kwa hiyo weka kiburi pembeni, siku zote kuwa mwanafunzi, usitaki kuwa mhitimu, safari bado haijaisha. Kwa hiyo jifunze kwa wengine, angalia wenzako nje wanafanya nini, hiyo inasaidia sana. Na skills peke yake hazisaidii kitu. Kuna wakati mwingine maarifa yanabomoa. Jambo la kwanza, injili yenyewe ni business. Jesus alikuwa ni businessman. Alikuja hapa kuwakilisha biashara ya mzee wake kule mbinguni, umeona. Na biashara yake siku zote haijawahi kulaza faida, haijawahi kulaza hasara, siku zote inatengeneza faida. Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Biashara, Mungu hana tatizo na wafanyabiashara, na kikubwa ni kwamba wewe mind yako ina nini ndani yake, motive yako ni nini, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku biashara ninayoifanya mimi ni inaisupport huduma hiyo kwa kufanya t-shirts. Ndio maana leo unasikia maana Wanuru mpaka sasa hivi haina mwekezaji kutoka nje, haina mkono wa sponsor, haina mkono wa investor yoyote. Kwa hiyo hiyo biashara ambayo imekuwa ikifanyika kwenye clothing line ndio hiyo ambayo ina push muziki wangu ambao unausikia hadi leo hii, na ndio hiyo ambayo inaboresha. Mtu ukisikiza wimbo wangu wa kwanza ni tofauti na sasa hivi, mtu ukiangalia printing zangu za kwanza ni tofauti na sasa hivi, umeona. Kwa hiyo hiyo biashara ndio inafanya jina la Bwana pia inazidi kuinuliwa kwa namna hiyo. Nishai kwenda, ilikuwa ni mwaka 2016 nadhani. Nilienda, kuna kijiji kimoja kipo Same huko kinaitwa Mwembe. Nilienda na timu ya chuoni, tulikuwa tumeenda kufanya mission. Nawashukuru sana, walikuwa ni watu ambao wanaelewa kitu tunachokifanya. Sasa wakawa wamenipa nafasi. Kipindi hicho sijarekodi hata mixtape yangu haijakamilika, nilikuwa na nyimbo kama 3 au 4. Nilikuwa na nyimbo 4 tu. Na unajua nyimbo zetu sisi ziko ni radio friend, kwa hiyo zina dakika 3, wimbo ukiwa mrefu sana na dakika 4. Kwa jumla ukichukua nyimbo zangu 4 zenye dakika 4 ni dakika 16. Tumeenda kwenye mkutano crusade, siku ya kwanza kabisa nilipewa nusu saa. Nikamwambia nusu saa kwako hii hapa. Alafu huko seti iliyoko ya vyombo ni loko, unajua vijijini ni kinanda cha kizamani, kwa hiyo hamna hata beat ya hiphop ambayo utaweza kwamba utaweza kuweka ukachana juu yake. Kwa hiyo kikubwa Nimepewa nusu saa na nyimbo 4. Mimi kichwani kwangu nilikuwa nimepangilia hizi nyimbo 4. Tutafanya crusade hapa ni ya wiki nzima, basi nitapiga wa kwanza leo, kesho, alafu zikiisha siku 4 nakuja narudia. Matokeo yake ni kwamba session ya kwanza nimeimba nyimbo zote zimeisha. Kana za kesho narudia kitu gani? Nadhani ilikuwa ni awkward moment. Ukishaenda kwenye crusade mara nyingi inakuwa watakachoelewa wewe nyimbo ambazo unataja Yesu kama saba, yani mwisho, yani mwanzo mwisho, yani ni Yesu Yesu Yesu, okoka okoka okoka. So nyimbo nyingine hazikuwa hivyo, kwa ilikuwa kidogo, ilikuwa ni wakati fulani hivi. Nipo karibia katika kila platform ya mtandaoni. Nipo YouTube, nipo Datpiff, nipo SoundCloud, nipo Reverb Nation, nipo Safina Music, nipo Sifa Music, nipo Boomplay. Kikubwa tu nenda Google, search Novic BCVM, utapata pale kazi zangu. Nishaachia mixtape, nimeshaachia na tracks kadhaa. Mwaka huu 2019 nimeanza na track 3 ndani ya mwezi wa kwanza peke yake. Kwa hiyo hizo zote zipo. Kwa hiyo ukipita tu YouTube ukiandika Novic pale unazipata zote. Lakini pia Wanuru Wear zinapatikana mtandaoni pia. Ukiingia katika Instagram ukisearch Wanuru unapata, ukisearch Facebook Wanuru unapata, au hata ukinireach out mimi mwenyewe Novic unazipata. Dar es Salaam zipo katika jengo la House of Wisdom. Ofisi ya House of Wisdom iko pale Samora Avenue, jengo la NHC. Ukija hapa Arusha zipo pale Usa River, kuna ofisi nyingine pia ipo Sakina Darajani. Lakini ukija katika zile social handles zetu pale utapewa direction full. Yeah, amani unaonipa kamwe mwanadamu hawezi chukua, si aliyenipatia upendo uliowekeza ndani yangu kama huwezi kupotea. Chuki haiwezi nizidia, siongozwi nazo feelings, naongozwa na roho, I keep the control. Niko hapa ili ni show vile Christians tuna go katika mambo mbalimbali, vikwazo na mitihani, chuki, dharau, kejeli, kikulacho kinguoni hakitoki mbali, hata kama kanisani. Yeah, mshukuru Mungu kwa kila nyakati nzuri, kwani hata kwa mbao napaswa pia, usijelaana kikupa sifuri, kwani kwenye